Afrika Mashariki inaingia katika maombolezo makubwa baada ya ajali ya ndege ya Ethiopia Airlines ambayo imetokea leo asubuhi. Ndege hii ilikuwa ikitokea Addis Ababa nchini Ethiopia kuja Nairobi nchini Kenya. Imeanguka mida ya saa 2:44 kwa saa za huko, na taarifa na ripoti zinasema kwamba watu wote waliokuwepo ndani ya ndege hiyo wamekufa, na waliokuwepo ni abiria 149 pamoja na wafanyakazi wa ndege hiyo ama wahudumu wa ndege hiyo wakiwemo marubani ambao ni 8. Kwa hiyo inafikisha jumla ya watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo mbaya ya ndege kufikia watu 157. Sasa hivi ni kwamba ndugu, jamaa na marafiki huko nchini Kenya wanasubiria taarifa mbalimbali, taarifa za kuwapa moyo, lakini ndo hivyo, hakuna survivor, na inasemekana kwamba kulikuwa na raia wa nchi 33. Kwa hiyo kutokana na ukubwa wa ajali yenyewe, sitoshangaa kusikia hata kwamba katika ndege hiyo kulikuwa hata na raia wa Tanzania. Pale ambapo watakapotoa majina na watu wote waliokuwepo katika ndege hiyo, tutaweza kufahamu raia waliopo katika ndege hiyo, lakini bila shaka raia wengi zaidi ni wa Ethiopia pamoja na Kenya, na ndio maana ndugu jamaa na marafiki huko Kenya wamekusanyika pamoja wakiwa na majonzi makubwa kutafuta habari yoyote. Sasa hivi viongozi mbalimbali wa nchini Kenya akiwemo rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta ameshaandika kwa kutuma salamu zake za rambirambi katika Twitter akisema, "We are saddened by the news of an Ethiopian Airlines passenger aircraft that is reported to have crashed 6 minutes after takeoff en route to Kenya. My prayers go to all the families and associates of those on board." Lakini vile vile makamu wa rais William Ruto naye vile vile ameandika, "Saddened by news of an incident involving an Ethiopia Airlines scheduled flight to Nairobi this morning with 149 passengers and 8 crew. Our thoughts and prayers are with the families whose loved ones were on board." Kwa hiyo sasa hivi habari hii bado ni mpya kabisa. Kinachosubiriwa zaidi na watu ni kwamba ni raia gani ambao walikuwepo humo ndani. Tumeshaelezwa kwamba walikuwepo katika ndege hiyo ni raia wa nchi 33.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.